Na kwa wanaona elimu ni ghali, wajaribu ujinga kabisa, kwa sababu siku zote naamini huwezi kujua umuhimu wa kitu ukiwa umekikalia. Na kingine, huwezi kwenda kwa jirani bila kupokea kwako. Ithamini sana elimu, ipende elimu.
Haya, asante sana kwa Hai Nyota kwa elimu ambayo umetoa kidogo na kufungua wale ambao hawafahamu maana halisi ya elimu bure. Kwa hiyo Hai Nyota, hongera sana. Na wakati huo wananchi, kile ambacho tulikuwa tunasubiri tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya ameshafika hapa, na kile ambacho kimekusudiwa basi kuweza kufanyika siku ya leo ndicho ambacho kinaenda kutendeka kwa muda huu hapa. Kwa hiyo wananchi
Hatari yoyote ambayo inaweza ikasababisha na ikahatarisha usalama wenu, nina wajibu wa kuhakikisha kwamba naizuia isitokee. Kwa hiyo nimezuia kwa msingi huo, na nikaunda kamati. Tumeunda kamati ya wataalam na viongozi wenu wa vitongoji walikuwepo, iliongozwa na afisa mazingira, walikuwepo wenye viti wa vitongoji, na baadaye Chama cha Mapinduzi wakaja ofisini. Chama cha Mapinduzi kazi yao ni kuhakikisha ilani inatekelezwa, lakini tukashauriana nao kuhusu sababu za kufunga, na nikawaambia Chama cha Mapinduzi, nawaomba na ninyi, manake walikuwa wanataka tufungue, nikawaambia nawaomba na ninyi muende mkaangalie, muone hali halisi, mniambie mawazo yenu. Mheshimiwa Diwani, uliniambia kuhusu mashimo, nikakwambia na wewe nenda site urudi hapa utuambie hali halisi ya mashimo. Na kwa sababu yale tuliyazungumza ofisini, yale mlioniambia, naomba mniambie wananchi wasikie, ili maamuzi tunayofanya tuwe tumefanya maamuzi wote.
Naomba nianze kwa kusema kwamba hali ambayo tuliikuta katika mashimo yaliyokwisha kuchimbwa mchanga ni hatarishi sana kwa maisha, lakini pia tulipata taarifa ya vifo vya watoto watano ambao walidumbukia kwenye mashimo yaliyokuwa yamejaa maji baada ya kuacha wazi, na pia tulipata taarifa za vifo vya watu wazima wawili ambao walipatwa na mauti wakati wakifanya shughuli za uchimbaji wa madini ya ujenzi mchanga, na hawa wawili waliangukiwa na ngema ambazo sehemu nyingi katika mashimo zimewachwa wazi na hizo ngema zikiwa zikining'inia. Kwa hiyo kiusalama ni sehemu hatarishi sana, na tulisisitiza zaidi lile agizo lililotoa la kusitisha machimbo haya mpaka utaratibu utakapotolewa, na nafikiri utawapatia utaratibu huo. Lakini pia katika swala la mazingira ni kwamba maeneo hayo yaliyokwisha kuchimbwa mchanga, mashimo yameachwa wazi na ni mengi mno, na lazima zifanyike jitihada za makusudi kufukia mashimo hayo kwa sababu za kiusalama, lakini pia katika hali ya kutunza mazingira.
Vijana juu! Sisi kama kwa niaba ya chama kupitia umoja wa vijana, mimi naitwa Cedric Benjamin Pangani. Hata msipokubali tuendelee. Tulipokea matatizo na malalamiko hususan ya vijana wa Boma Ng'ombe kupitia Chama cha Mapinduzi, ili tushawishi sisi kama chama tuende tukaangalia mandhari ya migodi iliyopo na vitu vinavyofanyika. Kweli tulikuta vitu vya hatari sana, lakini kuna baadhi ya migodi tulishauriana na serikali kwa kupitia kwa mkuu wa wilaya kwamba kuna baadhi ya migodi mingine iweze kufungwa kabisa, lakini baadhi ya migodi tunaomba iendelee kwa mustakabali wa vijana, kwa sababu hali ilivyokuwa inaenda, kuna baadhi ya vijana walikuwa wanatumia 100% kutokea pale maisha yao. Kwa hiyo tukawa tunamuomba kupitia serikali aweze kulirekebisha hili jambo mapema sana. Kilio cha vijana hususan mimi wapo kwenye idara yangu, mimi mwenyewe sikulala siku mbili. Kuna wakati nilikuwa naenda mgodini hata usiku na kumshauri mkuu wa wilaya kupitia ngazi ya chama, naomba uwafungulie hii migodi ya vijana.
Kuna hatari kule ama hamna hatari?
Kuna hatari?
Funguliwa kabla.
Hapana, kuna baadhi ya migodi isifunguliwe. Kuna baadhi ya migodi ifunguliwe. Ndio.
Baada ya ushauri huo, kwanza na kamati na kushauriana na kamati ya ulinzi na usalama, kwanza natoa maelekezo yafuatayo. Ninafungua leo migodi kwenye maeneo ambayo hayana uhatarishi wa aina yoyote. Moja, kuanzia sasa, afisa mazingira uko wapi? Na mkurugenzi njooni hapa. Mkurugenzi njoo. Mkurugenzi, afisa mazingira na timu yako, ninyi ndo mtaonyesha. Na tukitoka hapa, afisa mazingira, mkurugenzi mwelekeze afisa mazingira, mwende mkaonyeshe hao watu waliosimama maeneo ya kuanza kuchimba huo mchanga kuanzia leo, ambayo hayana hatari kwenye usalama wa maisha ya watu. Tafutie gari huyu aende wakaonyeshwe hayo maeneo yao. Naweza kurudi kupa na kuongezea siku 5, kukupa siku 45. Na wananchi, leo ni tarehe 7 mwezi wa 12. Muondoe gereji zenu zilizopo pembezoni mwa barabara katika kipindi cha siku 45. Muondoe, mpe mji wenu heshima zilizoko pembezoni mwa barabara. Sijaleta habari njema peke yake, nimeleta habari mchanganyiko. Mnahitaji kuupanga mji wenu. Mji wenu tukimaliza sisi tutarudi Umasaini, ninyi ndo mtabaki na jiji lenu. Tunaelewana wananchi? Muondoe gereji zote katika kipindi cha siku 45. Mwai kwa mkurugenzi mkashike maeneo kule kwenye hilo eneo, muondoe hizo gereji zote zilizopo pembezoni mwa barabara. Na jambo la mwisho ni kuhusu namna mnavyopaki magari huku pembeni ya barabara. Sasa hivi kila mtu anasikia, kila yale maeneo yako wazi ni reserve na hifadhi ya barabara. Na nimewaambia wengine kwamba ajali yoyote na dharura ikitokea mtashindwa kuzidhibiti. Magari peke yake nitakayoyaacha ni yale magari nayaona hawa watu wa michanga, kuna mahali wanapaki pale mbele, sio? Si ndio? Wale mkurugenzi, wakati unawatafutia eneo lao na waruhusu ninyi muendelee kukaa.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.